Prophet aliponiwekea mkono kichwani, nilisikia ile maumivu yanaisha. Nikasikia kitu hapa kama kinanipuliza kwenye mifupa. Niliposikia kitu kinanipuliza kwenye mfupa, sikuelewa tena kitu kingine kinachoendelea. Kwa baadaye sana nimejikuta niko chini. Nikatoka chini, nikawa nimesema nije nikae. Lakini kuna dada hapa akaniambia kwamba subiri kwanza, nikawa nimeshuka kwa mstari. Pia kile kitu cha kwanza tena kikarudi upya. Nikasikia maumivu mpaka mgongoni. Nilipokuja kushuka tena kwa mara ya pili, nimesikia kile kitu kimeondoka, sisikii kitu aina yoyote kinaendelea. Sasa hivi nimepona. Wakati nimekaa hapa nisikia mguu unaniuma, nikaambia dada kwamba mguu bado unaniuma. Lakini sasa hivi mguu hauumi tena.
Baada ya kusimama.
Baada ya kusimama mguu hauumi tena.
Chapia Yesu makofi.
Majina naitwa Pendo Maliba, natokea Kiara. Nilivyofika hapa tumbo lilikuwa linaniuma sana, lakini nimewekewa mkono, nimeguswa, sasa hivi tumbo haliniumi tena. Kwa muda wa siku nyingi kidogo nyuma hapo, lakini mpaka leo nimefika, tumbo lilikuwa linaniuma sana wakati nimekaa pale, lakini sasa hivi haliniumi tena.
Umepona kabisa. Ile changamoto zako ilikuwa ni
Mgongo.
Unasikia sasa?
Sasa hivi najisikia mwepesi,
Kuinama ambapo ulikuwa
siusikii tena.
Umepona kabisa.
Na mwili wote unaniuma, lakini afu nilikuwa sina amani kabisa, roho inaniuma sana kulingana tu na mazingira ambayo natoka huko nyumbani. Lakini baada ya kuguswa na mtumishi wa Mungu nina amani, kichwa kimepona na miguu yote haiumi tena.
Chapia Yesu.